Naitwa Mwanana Uwesu Msumi.
Unajisikiaje sasa baada ya kuteuliwa na rais leo kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kisarawe?
Najisikia furaha, hakukosea. Ametendea haki hiki cheo na ana uhakika kwamba sitamwangusha, ndio maana amenichagua.
Wananchi wa Kisarawe mara tu ulipoteuliwa walishangilia sana, unawaahidi nini sasa?
Nawaahidi kufanya kazi kwa bidii na kuwa nao bega kwa bega ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo kipindi chake kimebaki hichi kifupi, lakini nitajitahidi ili kuitekeleza kwa kila njia.
Una mipango yoyote labda ambayo wewe ulikuwa, kwa sababu ulikuwa afisa tarafa, sasa hivi umekuwa katibu tawala, ni cheo cha afisa tawala, sasa hivi ni cheo cha juu zaidi.
Afisa tawala. Yeah.
Je, kuna mipango yoyote ambayo unayo kwenye njia kuhakikisha kwamba miradi kama inazidi kutekelezwa kwenye wilaya?
Cha msingi ni uchapakazi na kwenda na mipango ile ambayo tunaiandaa na kuelekeza ile mipango ambayo inaandaliwa na malalamiko ya wananchi yale ambao wanatuletea inatekelezwa na mipango yetu inatekelezwa kwa wananchi.
Wilayani kuna watumishi wengi, kwenye wilaya kuna watumishi wengi. Unadhani ni kipi cha tofauti ambacho kimemfanya mkuu wa mkoa mhandisi akakupendekeza wewe nje ya wafanyakazi wengine wote?
Ni uchapakazi wangu.
Uchapakazi pekee.
Yani uchapakazi wangu, na pia naweza nikasema na vigezo nilivyokuwa navyo vya elimu na uchapakazi, ameona kwamba nastahili.